Karibu mtazamaji wa taarifa.com, na leo tunakuletea kitu kingine kipya kabisa kuhusiana na swala zima la juu ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, juu ya swala zima la ujauzito, kwa maana kwamba mwanafunzi anapopata ujauzito anapaswa kurudi shuleni. Je, sheria hii au pengine swala hili kwa wazazi na walezi pengine wamelipokeaje kuhusiana na hili swala kwamba akipata ujauzito arudi shuleni? Nini maoni ya wadau kuhusiana na hili swala? Tutazungumza mengi tu mazuri, lakini niko na mzazi pia ni mlezi, atazungumza kwa maoni yake yeye anasemaje kuhusiana na hili swala. Pengine kwa majina, mama unaitwa nani?
Naitwa Lukundo Severini Kaneke.
Ndiyo. Swala la Wizara ya Elimu kuhusu kwamba mwanafunzi anapopata ujauzito, hususan mwanafunzi mtoto wa kike anapopata ujauzito arudi shuleni. Pengine hii sheria unaionaje kwa upande wako kama mzazi?
Mi sheria sijaipendelea kabisa, bado napingana nayo. Kwa maana watawapa watoto wetu kiburi cha kuendelea kufanya udhinifu wakijua kwamba wataendelea kusoma. Kwa hii sheria bado sijaikubali, niko nje nayo.
Na pengine mtoto wa kiume pengine kwenda jela miaka 30, unaona pengine kuna usawa wote pengine wa kijinsia?
Hamna usawa wote, litakiwa kama ni jela waende wote wawili, kwa sababu huyu wa kike anapoenda kwa mwanaume anatongozwa, anakubali, na maana anaelewa kabisa anachoenda kukifanya ni nini. Kwa hii maana yake waende wote, miaka 30 wa kike, wa kiume miaka 30, huyu wa kike tazalia huko huko huyo mtoto.
Ndio. Na unahisi pengine kuhusiana na hili swala, je, huoni kama kutakuwa na wimbi kubwa la mabinti wa kike kupata ujauzito kwa wingi zaidi kwa sasa hivi, au unaonaje hapo?
Yes, ina maana wameshasikia tamko la rais kuwa mtoto wa kike akipata mimba aendelee kusoma. Ina maana akawapa ruksa kufanya uzinzi. Lakini angeweka tamko la msimamo kuwa mtoto wa kike akipata mimba anapelekwa gerezani na wa kiume anapelekwa gerezani, wote jela miaka 30. Sidhani watoto wangeendelea kuogopa. Huyu wa kike angetongozwa angeogopa kuwa nikifanya hivi nitafungwa. Wa kiume naye ataendelea kuogopa, lakini kwa sababu ametoa uhuru, basi itakuwa ni Sodoma na Gomora tuseme sasa.
Unawashauri nini sasa wanafunzi ambao kimsingi wanakutazama hivi sasa na wanakusikia kupitia taarifa.com hivi sasa?
Wanafunzi hasa watoto wa kike ambao ni wa kike wenzangu, na washauri wasidanganyike na mapenzi ya kwamba kuwa tumeambiwa tukibeba ujauzito tutaendelea kusoma. Mimi nahisi ni udanganyifu. Wao wasimame kama kusimama. Swala la kuzaa ni swala moja gumu mno. Kwanza mzazi hana pesa, unapoenda kuzaa sasa hivi hakuna uzazi wa bure. Kila kitu ni pesa na operation iko nje nje. Je, mzazi kama hana kipato cha kuweza kukusaidieni mtafanyeje? Kwa hiyo wataendeleza vifo na watoto wengi watakuwa chokola wengi mitaani ambao watatushinda. Haitokuwa nchi tena, bali itakuwa ni janga la machokola.
Kwa serikali unasema nini kuhusiana na wazo hili ambalo wamekuja au sheria hii ambayo pengine wamekuja nayo kuhusiana na pengine wao wanahisi labda wanakuja kuboresha pengine kwa maana mfumo wa elimu tuweze kuwa katika kiwango fulani. Wao unaona kwamba hili wazo ni wazo mbadala au bado linahitajika liangaliwe kwa mapana na marefu?
Linatakiwa liangaliwe kwa mapana na marefu, sio wazo zuri.
Kwa nini? Kwa nini unaona hivi?
Wameruhusu sasa kitu ambacho hakipo, ambacho hata kwenye Biblia masafu hairuhusu uzinzi. Kwa sababu mtoto anaenda kufanya hayo mambo tayari anavunja amri ya 6. Kwa nini serikali iwe kipaumbele kuruhusu hilo swala?
Mimi nadhani hiyo sheria nadhani inalenga kumsaidia mtoto wa kike, lakini nadhani iangaliwe kwa upana zaidi. Wasiangalie tu kwamba akipatiwa ujauzito alee ujauzito afu akishamaliza arudi darasani, kitu ambacho kinaweza yani hii sheria inaweza ikawa na faida na hasara yake. Faida ya kwanza ni kwamba mtoto wa kike atapata elimu, lakini hasara yake inaweza ikawapa fursa ya kujiachia. Kwa mimi nafikiri waiboreshe zaidi, iwe ni hiyo hiyo, lakini waiongezee nguvu kidogo, kwamba waiongezee nyama kidogo, kwamba ikitokea labda amefanyiwa hivyo, kuwe na adhabu, asiachwe tu, kuwe na adhabu kwa wote wawili, kwa wote wawili.
Niongezee nyama.
Mtoto wa kike, kwa mfano naweza nikapendekeza mtoto wa kike labda akishamaliza akae kwanza kwa kipindi fulani nyumbani, alafu mtoto akae kwanza nyumbani au aingie hata jela.
Akishamaliza kunyonyesha aingie jela na mtoto wakati mtoto wa kiume tayari yuko jela anasota. Hata miaka 2 hivi nadhani itawatosha, kwa sababu mtoto wa kiume atafikiria hivi, nikimtia mimba mtoto wa kike nitatumikia miaka 2, na yeye hata nikimaliza tu kunyonyesha kuna kibarua. Nadhani inaweza ikawasaidia wote wawili, ila ni sheria nzuri.
Sheria nzuri.
Yeah.
Huoni kama imemfavor zaidi mtoto wa kiume? Kwa maana imempa nguvu zaidi, yani ruksa sana kwa mtoto wa kiume, kwa maana sasa yuko huru. Huoni kama hii inaweza ikawa pia ikasababisha ikafika kipindi vijana wakaanza kusema ah, kumbe sasa hivi bwana fresh fresh?
Na ndio nimesema sasa iongezewe nguvu. Wajue kabisa kwamba ninaweza nikifanya hivi ni sawa na nitarudi darasani, lakini kabla ya kuingia darasani nitatumikia kwanza. Yes, nitatumikia kwanza kifungo hata cha miezi 6 au mwaka. Alafu baada ya hapo utaingia darasani. Kwa sababu yeye atapiga hesabu kwamba nikishamaliza hapa lazima niingie jela kwanza, alafu nina favor pia kuingia darasani. Muda. Mtu akiwaza hivyo, yeye anasepa pole pole.
Taratibu.
Kwa kweli hili haliwezekaniki katika maisha yetu, yani na familia zetu jinsi tunavyoziangalia.
Ndio.
Ni vigumu sana mtoto wa kike kupata ujauzito kisha arudi aendelee na masomo.
Hauoni kama inaweza ikasaidia kwa maana kwamba kiwango cha elimu kikaongezeka, kwa maana kwamba mabinti wengi wakapata elimu kwa asilimia kubwa, kwa wale ambao pengine walikuwa hawakujipanga, tuseme walipitiwa pitiwa kidogo, bahati mbaya iliwapitia?
Ni vigumu sana kwa sababu mtoto wa kike anapopata mimba, ukimwambia labda akishapata mimba aje aendelee na masomo, ni kitu kigumu sana. Kwa hapo alivyoamua mwenye nani rais, kwa kweli hapa sisi wakina mama tunasema ni vigumu sana. Itaendeleza, watoto watazaa na utaona tu ni jambo la kawaida, mbona tumesharuhusiwa. Kwa hiyo mtoto akipata mimba anaona hata nikipata mimba mbona nitazaa tu na kisha nitaendelea masomo. Lakini hajui kwamba kuzaa atazaa, lakini jukumu la pili kwa mzazi. Umeshaongeza mtoto, mama mzazi kashapata jukumu la pili kwa kulea mtoto wake huyo anasoma na mwingine tena. Kwa hiyo hilo sisi kweli hatutoelewana nalo.
Pengine katika kutumia busara sasa na hekima kama wakina mama, mngependa kushauri nini sasa, mfumo gani mzuri mbali na huu mfumo, labda pengine waeke mfumo gani mzuri? Mfumo unawezekana pia ukawa mzuri, lakini je, unaweza pia ukaleta pengine madhara kwa mujibu wa nyinyi wakina mama mnavyosema. Mfumo gani mzuri ambao mnaweza ukawekwa kwa upande wa serikali hasa katika Wizara ya Elimu ili kuhakikisha kwamba sasa tuna balance kwa upande wa mtoto wa kike na mtoto wa kiume, lakini kama mtoto wa kike akipata ujauzito labda iweje, au mtoto wa kiume ashughulikiwe vipi?
Mimi naona yani kama mfumo ambao ni mfumo uliopita kwamba mtoto wa kike akipata mimba aende wapi? Nyumbani. Mtoto wa kiume sheria yake inakuwaje? Ni kufungwa. Kwa hiyo sisi tunaona hilo ni vigumu sana mtoto shule, mtoto wa kike kuendelea na masomo, mtoto wa kiume akafungwe. Wote waende nyumbani. Hilo ndo tunaliona hivyo.
Sasa baada ya hili swala serikali kuweka bayana, wanafunzi ambao hivi sasa wako shuleni kimsingi na bila shaka wameshasikia hili tamko, unawashauri nini? Sio kwamba ndo sasa tunasema ruksa, au unawaambiaje katika hili?
Niko kweli na ushauri wangu nasema tu wanafunzi yani waepukane na mambo kama haya na wasifate ushauri kama huo kusema mtoto akipata mimba aendelee na masomo, waendelee tu kusoma na hali ya kuwa wao wanajua elimu ni faida yao na akizaa ndio mwisho wa mafanikio yake.
Mimi naitwa Suleiman Rashid Shaban.
Ndio, kwa kijana.
Kwa mtazamo wangu mimi, kwa hakika nikilichukulia jambo hili kwa haraka haraka naona sio sahihi.
Sio sahihi.
Sio sahihi kivipi? Kwa sababu jambo linakuwa limebalance katika upande mmoja. Mpaka hawa watu wawili wanakubaliana, wanaenda wanafanya lile tendo linalosababisha binti kupata mimba. Ni kitu ambacho kwamba watu wawili hawa walishafikiana. Kwa nini hukumu hii inakuja ina balance katika upande mmoja? Aliyakuwa mwanamume mwisho wa siku inamlazimu yeye kufungwa jela miaka 30, alafu mtoto wa kike anakuwa hana hatia yoyote. Achilia mbali kukosa hatia yoyote, mwisho wa siku anakuja anapata option ya kuja kurudi masomoni baada ya kukamilisha swala lake la uzazi. Nikija katika swala la uzazi, ndugu mwandishi, bado changamoto inakuwa ni kubwa kivipi? Kulea na kusoma ni sawasawa na maji na mafuta, ni vitu ambavyo havichanganyiki pamoja. Imagine ana material anatakiwa ahifadhi kichwani, kesho aingie katika mtihani. Inakuwaje na naye binti nyumbani au kijana wa kiume nyumbani anatakiwa amsomeshe, anatakiwa amlee, alafu kesho aende akafanya mtihani? Jambo linakuwa zito. Kwa hiyo kwa maarifa yangu mimi naona kidogo ile halijakaa vizuri, itakiwa wataalamu ama wasomi wa nchi yetu walitafakari kwa makini ili liweze kuingia katika Uadilifu. Naona jambo aliko katika uadilifu kwa maono yangu, lakini sikosoi serikali.
Ndio. Sasa pengine katika mtazamo wako ambao umezungumza hivyo, wewe unaona mfumo gani mzuri? Kwamba ule mfumo wa zamani urudi au mfumo huu lakini wauboreshe kidogo, usiwe kwa maana kwamba mtoto wa kike akapata ujauzito alafu akarudisha arudi tena shuleni. Wewe unaona mfumo gani mzuri? Ule ule wa mwanzo uendelee au huu usiendelee? Kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka mimi nafikiria hapo ya kwanza pia na yenyewe na makosa yake. Ile ile ya kwanza pia na yenyewe na makosa yake.
Makosa yake yapi kwenye upande gani?
Lakini kwa haraka haraka kwa ajili ya muda naona mimi hapa ile ya kwanza pia changamoto yake inakuja wapi? Bado yenyewe ilikuwa imebezi katika upande ule ule wa kumkandamiza kijana wa kiume. Kwa hiyo kitu kilichokuwa kinahitajika cha msingi ni kufanya balanciation pale pale, narudi irudi ile ile ya kwanza kwa kipindi hicho, wakati tunaendelea kutafuta mbinu ya pili. Yaani kabla hujalipua bomu la pili, je, bomu la kwanza limepoje? Liko sawa? Kulikoni unalipua bomu la pili alafu bomu la kwanza pia lenyewe lina matatizo. Warudi kwanza, wafikirie, washauriane na watu wa raia pia wanalionaje swala hili, alafu kisha baada ya hapo warudi katika mifumo ambayo kwamba inaweza ikawa ina uadilifu kwa upande wa mtoto wa kiume na upande wa mtoto wa kike, kwa sababu muda mwingine unajua wanawake pia ndio wanaowapelekea wanaume kufanya kile kitendo mpaka binti anakuja kupata mimba. Jambo hili sio la kijana wa kiume peke yake, ni jambo liko kwa watu wote, ndugu mwandishi. Kwa hiyo serikali inatakiwa ikawe na wataalamu, lakini sio wataalamu tu peke yake, waje kwa raia huku chini, wawafate vijana, wawafate na wazee. Mnaona nini katika jambo hili? Nafikiri maarifa na madini ya watu yako mengi sana.
Na mtazamaji wa taarifa.com, ni maoni ya wadau wakizungumza kuhusiana na swala zima la binti au mtoto wa kike anapopata ujauzito kwamba anapaswa pengine kurudi tena shuleni. Hayo ni tamko la Wizara ya Elimu juu ya kuona kwamba namna gani inaweza kasaidia kuongeza kiwango cha elimu hasa kwa upande wa watoto wa kike. Lakini wadau wengi wamezungumza kwa mitazamo yao tofauti tofauti. Lengo ni kujenga na si kubomoa, ili basi mambo yaweze kwenda vizuri. Mimi ni ripota wako naitwa Nazari Mkude, naendelea kufuatilia taarifa.com kila tunapoweka taarifa zetu kwa ajili ya kuweza kujua na kujua kinachoendelea duniani kote kwa ujumla wake.